Wataalamu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Naamini si mara ya kwanza wewe kuyasikia haya maneno, na ni maneno ambayo yana ujumbe mzito sana ndani yake endapo ukiyaishi, kwa maana ya kwamba ni vema sana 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 kujiprotect, kwa sababu unavyopata ile kinga ama unavyopata ile chanjo ya ugonjwa fulani, huwa unajiondoa katika hatari ile ya kupata huo ugonjwa kwa haraka, na sio haraka tu, bali unaweza kabisa usiupate kabisa, kwa sababu tayari wewe umeshajikinga. Kwa hiyo unakuwa umejiweka katika position nzuri sana endapo utapata hiyo kinga mapema kabla huo ugonjwa haujakupata na mambo mengine kama hayo. Sasa unafahamu sasa hivi jambo ambalo linaongeleka zaidi dunia nzima ni uviko 19, nazungumzia COVID-19 maarufu kama corona. Of course jambo ambalo liko Tanzania sasa hivi ni hizo chanjo, unafahamu zimefika muda si mrefu, lakini ndio imekuwa issue ambayo inazungumzwa sana, kwa maana ya kwamba hata serikali inatumia muda mwingi sana katika kuhamasisha, lakini pia na vijana wanachukua hatua gani katika kuhamasisha wenzao. Sasa hapa Harmonize amefanya jambo bana. Harmonize yuko kule nchini Marekani, lakini ametuonyesha picha na video akihamasisha vijana kupata chanjo ya corona, kwa sababu yeye na yeye yani amepata ile chanjo akiwa kule nchini Marekani. Najua utajiuliza sana kwa nini hakupata chanjo akiwa nchini kwake, kwa nini ameenda kupata chanjo nchini Marekani? Of course unafahamu Harmonize yuko kule Marekani na bado ataendelea kuwepo mpaka end of this, yani miezi ya mwishoni kabisa mwa mwaka, kwa sababu show yake ya mwisho ataifanya Afrika, nayo itakuwa ni Januari. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 12 huko atakuwa na matuatua tu, na unafahamu tayari ameshafanya event mbili ama ameshafanya show mbili ameshazifanya. Sasa hii ambayo inaenda kufanyika tarehe 10 na ngapi na 8 mwezi wa 9, of course ndo ambayo inasubiriwa sasa hivi. Lakini kabla ya kufikia hiyo show, katika tu harakati zake kule Marekani akaona ni vema na yeye kupata chanjo, huku akiwahamasisha vijana wenzake pia kupata chanjo, na waite embu welcome my team, embu njoo na wewe uchukue chanjo yako. Sasa yeye amesema nini Harmonize kupitia Instagram page yake bana? Ameposti vitu kadha wa kadha. Kwanza moja alikuwa ameonyesha ameshafika mahali pale, sijui ni hospitali ama ni wapi, lakini sehemu ambayo pia unaweza ukapata hiyo chanjo. Then hapa ilikuwa imeandikwa kwamba check in for your COVID-19 vaccine appointment here. Alafu huyu hapa chini hapa ikaandikwa please have your insurance card ready. Inamaanisha kwamba hata bima hapa inatakiwa, lakini pia alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba tayari ameshafika mahali hapo kwa ajili ya kupata chanjo ya hiyo corona. And then akaandika we are here, yani anamaanisha kwamba tuko hapa. Sasa sijui alienda na Ibra, na Ibra alipata chanjo ama ameogopa ama ni vipi, lakini amesema we are here. Na posti ambazo ziliendelea kuwepo ni namna ambavyo sasa inaonyesha akichomwa ile chanjo, ile sindano kabisa ya chanjo inaingia pale, alikuwa anachomwa, na mara tu baada ya kumaliza pale alifurahi kweli kweli. Sasa alichokifanya aliandika calling all Konde Gang FC, let's, I mean fans sijui nini hapa, let's do this. Aha, sisi vijana ndio mfano na kipaumbele cha taifa. Let's do this to end corona. My people, let's go. Yaani jaribu kuwaita Konde Gang wote, wale wa timu yake wote, akiwaambia kwamba hebu njoni tufanye hii kitu, hebu tuchanje, kwa sababu sisi vijana ndio mfano na kipaumbele cha taifa. Kwa maana kwamba ukifanya wewe kijana ama ukisimama katika position yako nzuri katika kuwa direct wale wengine yani watapata shauku zaidi ya kukufuata wewe kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia wewe ukiwa na ushawishi mkubwa ama ukiwa na ile hali ya kuhamasisha zaidi kama nafasi yako kijana, kama kijana anaamini kwamba tunaweza nini, yani ndio nguvu kubwa. Unajua nguvu kubwa ya taifa ni vijana. Kwa anaamini katika hili, hata vijana wakionyesha mfano na kipaumbele, basi mambo yote yanaweza kufanyika. Kwa hapo alikuwa anajaribu kuhamasisha vijana wenzake kwamba vijana ndio mfano na kipaumbele. Lakini pia ukiacha kwa upande wa vijana kwamba naye pia yuko upande wa vijana, yeye ni celebrity. Yeye ni mtu ambaye, I mean, yeye ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, of course. Yeye ni mtu ambaye anafuatiliwa, lakini pia yeye ni star kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameona kabisa nikifanya hiki nitakuwa ni kama mojawapo ya kuhamasisha watu kwamba the thing unaweza ukaifanya hata na wewe pia. Popote pale utakapokuwa, so lazima uwe TZ, popote pale utakapokuwa chanjo ipo na issue nyingine kama hizo. Lakini zaidi anajaribu kuwahamasisha watu.
Anazidi kuhamasisha watu, lakini pia unafahamu kwamba chanjo hii ya corona ni jambo la hiari wala sio la lazima. Endapo moyo wako utakupa kupenda, basi unaweza ukaenda pale kuchanja chanjo yako kama vile ambavyo Harmonize ameifanya akiwa kule nchini Marekani. Na mara tu baada tu ya kuchoma, then akaandika simple like that, yanamaanisha kwamba tembo kashafanya yake, yani ni very simple, haumii, hauliwi wala hufanyi, labda tu uwe na natural ile uoga kabisa ile. Lakini hapa location ilikuwa inasoma kwamba yuko Phoenix, Arizona, kwamba huko ndiko alipopatia chanjo. Na hiyo Phoenix, Arizona atakuwa na show kama nilivyokuambia tarehe 18 Septemba. Kwa hiyo bado ana muda mrefu sana wa kukaa kule Marekani, na ndio maana labda akaona ngoja nichukue chanjo kabla mengine hayajanikuta. Bana, kwa sababu nimetoka nchini kwangu sina chanjo, huku na nimeingia salama sina corona, naweza nikafanya uzembe alafu hivyo. Ni kwa hiyo chanjo ni kitu cha muhimu sana, akafanya hivyo. And of course hapa najaribu kuisaidia hata serikali katika kuhamasisha na kuendelea kuhamasisha, kwa sababu unafahamu hii ni miongoni mwa habari ama ni miongoni mwa currently, and tuseme, I mean, ni miongoni mwa mambo ambayo yapo sasa hivi katika dunia yetu, katika nchi yetu na hata nchi nyingine pia, ili jambo la chanjo. Kwa hiyo yeye amefanya hivyo akihamasisha na wengine wafanye hivyo, huku akiamini kwamba vijana ndio kipaumbele, vijana ndio nguvu kazi, vijana ndio wana ushawishi mkubwa, wakiwemo wao wasanii. Je, ni wasanii wangapi sasa hivi mpaka sasa hivi wamechukua chanjo ya corona? Hebu drop comment yako hapo niambie kwamba wewe umemtazamaji yeye Harmonize mara tu baada ya kuchukua hatua hiyo na katika hali ya kuwahamasisha wengine. Je, amefanya jambo jema ama ndio vile? Sababu kila mmoja ana mtazamo wake juu ya hizi chanjo, najua, lakini end of the day ni jambo la hiari kabisa, wala sio lazima. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakiwa.